Na wadau wengine wa kitaifa wanaandaa maombi ya kitaifa hapo kesho. Lakini je, Wakenya wa matabaka mbalimbali ya nchi wangependa kuombea nini kwa ajili ya taifa? Tazama.
Ningependa rais wetu na naibu yake Bwana William Ruto kwanza wangeweza kusikizana ili Kenya iweze kufanya kazi mzuri. Maombi bila maridhiano tunaona ya kwamba haitupeleki sisi vizuri kwa sababu Kenya imegawanyika.
Bila mazungumzo hakuna jambo lile linaweza endelea. Hata imetufanya tumedhoofika kibiashara, kiafya na maendeleo imeenda chini sana katika nchi ya Kenya.
Mambo ya corruption imekuwa mingi, lakini churches pia tukiangalia mizuri wasungumusi kitu kama hiyo.
Na maombi haya yanapopangwa na kiserikali yanapangwa kinyume, ambapo inakuwa ni ngumu hata Mungu kujibu, kwa sababu ima yanapangwa katika mahoteli makubwa makubwa ama yanapangwa sehemu kubwa ambapo zinatolewa kadi. Sisi tungeomba serikali wanapopanga maombi haya wafanye ni siku ya maombi ya Wakenya wote, tabaka zote, aini, lugha zote, kabila zote.